Ndugu watazamaji na wasikilizaji, tunawasalimu katika jina la Yesu. Hii ni mada yetu, ukweli wa Biblia. Ndugu, dhambi zetu tunapaswa kuziungama kwa nani?
Zambi zetu tunapaswa kuziungama kwa wale tuliowakosea, na tunapotaka kuziungama tutaziungama mbele ya Mungu. Lakini zambi zinaungama kwa njia tano, na ndizo hizi zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni mtu na mtu uliyemkosea, mwendee muombe msamaha. Pili ni zambi uliyofanya hadharani, uiungame hadharani katika kundi lile lile lililofahamu makosa yako. Tatu ni dhambi ya sirini, usimwambie mtu awaye yote, mwendee Mungu wako umwambie makosa yako naye uyaungame. Tatu ni pale ulipomchafua mwanadamu. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Imani Ninayoishi ukurasa wake wa 132, nasema kwamba kama umemharibia mtu sifa, nenda pale pale kwa wale watu uliochafua sifa yake hapo hapo, uelezee kwamba nimesema uongo, nilidanganya, nilisema kinyume na maisha ya mtu fulani, hivyo mnisamehe na ukweli ni huu, msafishe mwenzio. Mwisho kabisa ni kurudisha kile ulichodhulumu pale ulipofanya makosa, ukaiba, ukapora, ukafanya kinyume kabisa na mapenzi, kujinufaisha katika mambo ya wengine. Rudisha, alafu ndipo umuombe Mungu msamaha. Hivyo ndivyo dhambi zinavyoungamwa. Hatuendi mbele ya askofu au baba mtakatifu au mkuu wa familia au mkuu wa dini awaye yote ambaye hahusiki katika makosa tuliyoyafanya. Huyu hahusiki kumuungamia makosa yetu. Baada ya kufanya hii hatua ya kwanza ya kuwaendea tuliowakosea na kuwaomba msamaha, hatua inayomalizia tunarudi mbele ya Mungu na kuomba msamaha, na tunasafishwa na kusamehewa makosa yetu kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la 12 kwamba hakuna jina jingine. Asikudanganye mwanadamu, jina la ondoleo la dhambi ni jina la Yesu Kristo peke yake.
Huu ndo ukweli wa Biblia. Ole kwako unayepeleka dhambi zako kwa watu ambao hujawakosea. Ole kwako unayoamini mambo ya purgatori, unayoamini mambo ya indulgensia na mambo mengine. Dhambi zetu kwa Mungu. Huo ndo ukweli wa Biblia.